Tumekuja kufikisha amana ambayo kwamba tumepewa kuwaletea nyie, na waliotoa amana hii walisikia habari yenyu, hawawajui wala nyinyi hamuwajui, lakini walisikia habari yenyu wakaona wao kwamba waje wasaidie ndugu zao ambao kwamba wamepewa mtihani hii.
On 8 September 2021, President Uhuru Kenyatta declared drought a national disaster in the arid and semi-arid areas in Kenya. This is after two consecutive poor rainy seasons that caused humanitarian needs to rise.
Mkutano ya serikali ya county, serikali kuu na wafadhili ama na state actors kama NGOs. Mkutano inaandaliwa wakati kama huu, kila institution ama kila idara, kwa sababu sasa imekuja hali ya emergency. Kuna ukosefu wa chakula, vile sema chakula ya ng'ombe, ukosefu ya maji, kuna mahitaji mengi, hata kuna malnutrition, utapiamlo. Kwa hivyo serikali inaweka mkakati ya kwamba inaweka emergency interventions kama kusambaza chakula, kudrill more boreholes, more water trucking, alafu livestock feeds, chakula cha mfugo. Ni vipi, ni hali gani, sehemu gani ambazo inahitaji hizo misaada zote.
According to a report by the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, at least 2.1 million Kenyans are facing acute food insecurity.
Hii Manyatta inaitwa Ambalo, ni sehemu moja ya board. Upande huu hali ya kiangazi imekithiri kabisa. Mfugo yote imedhoofika, ngamia wamekonda, mbuzi, ng'ombe wote. Pia kiangazi imekuwa prolonged drought. Hapo awali tulikuwa tunapata short rains kuanzia mwezi wa Oktoba. Kia sasa leo tuko Novemba mpaka saa hii vile mnaona ardhi ni kavu, ukame umezidi, ng'ombe imeangamia, mbuzi, hata ngamia imeanza kukufa. Wananchi wamepoteza mali mingi, shule imeathirika kabisa, watu wamegura kutoka mashule, hakuna maji, hakuna chakula na hali inaendelea kuwa mbaya zaidi.
Wakati wa ukame hali ya juu, mpaka hata ng'ombe, mbuzi yote imeisha. Venye ukame ilikuwa kali, ng'ombe ilikonda, mbuzi ilikonda, maji hakuna, kwa silanga maji imeisha na hakuna mashini ile iko na maji mzuri. Tuko kwa hii hali, maisha ikakuwa ngumu, chakula hakuna, chakula ya ng'ombe hakuna, chakula ya mbuzi hakuna. Lakini kwa saa hii tumepata usaidizi kidogo ya chakula ya kuokoa nayo watoto na watu wazima. Tumewashukuru nyote.
With this in mind, the Muslim Organizations Consortium embarked on a drought relief program as part of the efforts to alleviate the suffering of people afflicted with the drought.
Leo tuko hapa Badanrero area, kilomita 230 kutoka main road ama kutoka Sololo. Tumekuja kwa niaba ya consortium MOC, Muslim Organization Consortium of Kenya, kuja kudistribute chakula leo kwa familia hapa katika kijiji hiki watu 200. Na hii ni distribution yetu ya pili tangu tuanze. Ya kwanza tulifanyia pale Tana River, na sasa tuko upande ya Marsabit ama Moyale, katikati ya Marsabit na Moyale. Ni baada ya kiangazi kikali kutokezea sehemu kama hizi na kutangazwa kwamba ni janga la kitaifa hapa Kenya kwamba kuna ukame, na leo tumeweza kuzuru kijiji hiki kwa sababu ya kuwapea chakula.
The Muslim Organizations Consortium, led by Masjid Al-Amin Nairobi, distributed food packages to 1,500 families in Marsabit County, where the situation is dire.
Wakati huu tuna target families 1500 na hapa ndo tumeanzia family 200, so bado tuko na distribution ya takriban family 1300. Na ndani ya hii family pack moja kuko na Unga wa mahindi kilo 10, kuna mchele kilo 5 na pia kuna unga wa uji ndani yake kilo 4.
Ama kwa hakika hii chakula inaenda kwa familia 1500. Hii sehemu kuanzia Funankumbi mpaka mwisho wa Elebor ya sub county ya Moyale, na wote iko na watoto, baba ako ndani, inasaidia kiasi. Na nafikiri vile imekuja leo inawasaidia kwa muda na watashukuru, isipokuwa kama Mwenyezi Mungu atatupatia baraka yake ya mvua, bado mahitaji ni mengi.
Speaking to Horizon TV, Masjid Al-Amin CEO Ali Khalid said food insecurity is expected to worsen and the situation could go up to the year 2022.
Area hii tumekuja mbeleni pamoja na organizations zingine, lakini huku ni pahali ambapo kila saa kunakuwa na janga hili la njaa, na pia ni changamoto kwa serikali na pia kaunti kuangalia njia ambazo zitaweza kudumisha hali ya watu wapate chakula huku, maanake kila wakati kunakuwa na janga hili, ni kama ni circle inazunguka pale pale, hakuna njia za kufanyika kuweza kusaidia watu kama hawa, labda kuwe na damu zitachimbwa, kufanya irrigation, manake kila wakati ukiwa na kiangazi area kama hizi zinakuwa zinaathirika sana, na lazima serikali iangalie njia za mbadala kwamba isiyo peke yake ni kuleta chakula, bali namna gani hawa watu wanaweza wakajikimu wao kiwao wenyewe waweze kujiangalia hali zao, manake si jambo limeanza leo la hii janga la njaa, ni wakati mwingi kunakuwa nayo. So ni changamoto kwa serikali na pia county government kwamba waweze kuangalia labda kama kuna njia ya kuchimba visima ama kuna njia ya kutengeza dam, irrigation, mambo kama haya. Ukiangalia nchi kama Egypt ni pahali ambapo ni jangwa, lakini mazao ni mengi.
The county government of Marsabit, in collaboration with other stakeholders, have put in place measures to ensure the residents get food and water in addition to the other contributions.
Ama kwa hakika serikali ya county imefanya interventions measures. Kuna sehemu tume drill boreholes, sehemu kama Funankumbi, Itir, sehemu kama Gadakorma, juzi tu tuliweka mashine mpya mpya na kuna borehole. Pia tufanya water tracking, isipokuwa bado mingi zinahitaji manyata kama hii. Sasa tunafanya water tracking, sasa watu wanalilia maji vile tumekuja, umeona sisi tunasema wapi maji. Kwa hivyo maji vile tunajua hali ya jua ni kali sana, binadamu wataka maji ya kunywa kwa mingi, pia maji ya kupika. Pia kuna mifugo mingi mengine zimekonda hata haiwezi tembea, imekuwa kama inalishwa ndani ya nyumba kama binadamu, iko kwa boma haiwezi songa, watu hata wanapatia chakula, maji, hata chakula cha binadamu wengine wanakula. Kwa hivyo county imejaribu sana, tumesambaza chakula kiasi, bado inahitajika maji, water tracking na watabuza. Na pia FAO ikishirikiana na serikali kuu imesambaza chakula cha mifugo kidogo, lakini mengi zaidi inahitajika kwa sababu ya need ya hiyo chakula.
Muslim organizations have been at the forefront in raising money to provide urgent humanitarian support to mitigate the drought situation that has led to the loss of life and animals.
Mkutano ya serikali ya county, serikali kuu na wafadhili ama na sectors kama NGOs. Mkutano inaandaliwa watu kama huu, kila institution ama kila idara, kwa sababu sasa imekuja hali ya emergency. Kuna ukosefu wa chakula vile sema chakula ya ng'ombe, ukosefu ya maji, kuna mahitaji mengi, hata kuna malnutrition, utapiamlo. Kwa hivyo serikali inaweka mkakati ya kwamba inaweka emergency interventions.
The donation by the Muslim organizations is led by Jamia Mosque Committee Nairobi, the Supreme Council of Kenya Muslim SUPKEM, Al Khair Foundation, Ummah Foundation, Mahad Daawah Organization, Masjid Al-Amin, among others.
Ama kwa hakika leo Masjid Al-Amin na ndugu zetu Waislamu tumeshukuru sana. Hii intervention, hii msaada imekuja wakati ambaye unafaa kabisa. Watu wamefurahi, watu hana chakula. Imagine familia wengi leo hauna chakula kwa nyumba. Sasa vile wameona msaada huu, wameshukuru, wamefurahi sana. Hii itawasaidia kiasi, watoto wanaweza rudi shule. Mama pia watajaribu kushughulikia watoto na maneno mengine ya nyumbani. Kwa hivyo imesaidia sana kiasi, tumeshukuru kabisa.
Despite the growing drought effects, Marsabit County is experiencing severe insecurity with armed militia killing families in the area.
Muda huku haina muda, huku ni zone, imekuwa ni zone ya vita, ni kama Mogadishu ndogo tuseme, kama Somalia huko. Unaweza kaa hivi dakika, si ati siku. Unaweza kaa huko poa, ukule uingie hapa ukunywe chai, kabla umalize kula ndio hiyo risasi. Hujui risasi inatoka wapi.
Area hii ya Marsabit imekuwa imekumbwa na shida ya security, lakini alhamdulillah mpaka sasa tumefika hapa hatujapata changamoto, lakini ni kuchukua tahadhari. Kuna sehemu ambazo tuna avoid, kuna wakati ambao tuna avoid kwenda, na pia kujumuika na watu wa area hii ambao wanajua zaidi maeneo ya huku ili kufanya kazi pamoja na wao. Ndio imekuwa the safest way for us to work around this area. Lakini kwa sasa alhamdulillah tunashukuru. Na ndio wakati mvua ikinyesha ni mafuriko, wakati jua likiwaka ni famine. So ni changamoto zaidi kwa serikali kuweza kuangalia njia kuweza kureserve yale maji yasiyoleta mafuriko, kuwe na dams, kuwe na irrigation schemes mzuri ambazo wakati kama huu itaweza kutumika yale maji, maanake watu wa huku wanategemea zaidi mazao ya wanyama, hawana kwa kusema kwamba wanapanda, maanake hali ya huku ni wanategemea wanyama, na bila maji inakuwa ni shida sana watu kuweza kusurvive. Lakini ukiwa na reserve mzuri za maji, basi inaweza ikawasukuma hawa watu kwa muda wasiweze kupata matatizo kama haya.
Muslims have been urged to make more efforts in supporting the campaign to mitigate the drought situation in the country that has been occasioned by the failure of the long rains in most parts of the country. To support this noble cause, contributions can be made through M-Pesa Paybill number 134403, account name DR. Salma Salim, Horizon Reports.